Ladies and gentlemen, let's talk about the bullet that almost took the life of DJ Evolve. Siku ya leo Babu Owino amefunguka na kuzungumzia issue hii ambayo wananchi wa Kenya they keep revisiting this issue. Each and every time Babu Owino anapata nafasi kuongea na wananchi, especially in these interviews, moja kati ya yale maswali Babu Owino lazima aulizwe na wananchi ni kwamba sasa hivi anataka nafasi ya kukuwa gavana Nairobi, na kile kitu ambacho kilifanyika ya kumpiga risasi, yani hiyo hivyo ndo wananchi wanaiweka hivyo, ndo ilivyoonekana kwamba yeye kumpiga risasi DJ Evolve inaonyesha picha gani? Inathibitishia wananchi kwamba akipewa nafasi ya kuongoza Nairobi wananchi watakuwa safe. Now that is the question. In this video, I want us to talk about a few things, but then again, I have some questions that are meant for you, wewe ambaye unanitazama sasa hivi. Now, Babu Owino ameaccept na kusema kwamba whatever happened, yeye mwenyewe is supposed to be in jail. But then justice has two sides. Kuna wakati ambapo justice ikiangalia vizuri, hata kama kwa macho ya kawaida inaonekana kuna makosa, but then again it turns out to be on your favor, inakufavor wewe ambaye unaonekana kukuwa kwenye makosa. Now there is something that Babu has explained here yenye nataka tuangalie kwa makini. Babu is saying that at the moment of the tragedy, wakati ambapo issue hii ilikuwa inafanyika, they were not fighting with someone called Felix. I only know the DJ Evolve. Huyu Felix simjui. But now he's saying that ni ile kutoa, alitoa ile pistol kumuonesha Felix if it's either fake ama ni original. I do not know kama unanielewa. Kuitoa na kumuonesha huyo Felix ilikuwa ni kumthibitishia kama it's a fake gun or it's an original gun. But in that process I can't tell whoever pulled the trigger because watu waliona DJ Evolve ameshutiwa. But in this case Babu is telling us a different thing. Anasema kwamba yeye alitoa kuoneshana kama ni fake ama ni original, but who pulled the trigger? Is it Babu or Felix we're talking about? Because anasema kama labda pengine they had a fight, they were in a war and Felix knew very well kwamba wamekosana, angejua this guy will come back for me. Lakini it was a good thing kwamba walimaliza uhasama kati ya hao watu wawili, but wananchi wa Kenya wana maoni tofauti. Kuna watu ambao wanasema kwamba ingekuwa ni sheria ya Western countries, sasa hivi Babu Owino angekuwa in jail. Lakini pia wananchi pia wanasema as much as Babu Owino is trying to defend himself na kuambia watu kwamba he is taking care of DJ Evolve and his family, that is not enough. Taking someone's life yenye tuseme maisha ambayo DJ Evolve amechukuliwa kwake, labda ni pengine kwa sababu hawezi operate normally kama mwananchi ama binadamu wa kawaida. Kuna baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi ata struggle kuzifanya, labda kula, kutembea, kuongea na vitu kama hivyo. What do you think? Do you think that this was unfair? Do you think that DJ Evolve hakupata justice? Because hatuwezi tukahepa kuzungumzia kitu kama hichi because we are talking about a politician and at the same time we are talking about someone ambaye anataka rank ya juu, na huyu ni kingpin wa Wajaluo kulingana na kile kitu ambacho tunaambiwa sasa hivi. So do you think that Babu Owino not being arrested, or rather Babu Owino not being in jail, is injustice to DJ Evolve and his family, ama hata kwenye macho ya wananchi wa Kenya? Do you really think this was not the justice was not served? Wewe unaonaje? Kwa sababu kuna upande wa Babu Owino vile ambavyo anajitetea, lakini pia kuna upande wa wananchi, wale wananchi ambao wanasema kwamba huyu as much as ni kiongozi, lakini kile kitu ambacho alikifanya kilionekana hadharani, hafai kuachwa nje, anafaa kukamatwa. But then Babu amejitetea. So kwenye interview ya leo amefunguka akajitetea, akasema amekuwa akitumia pesa nyingi sana kusupport DJ Evolve na familia yake, almost 70 million saizi already, spending around 500,000 a month.
Lakini pia kule hospitali kuna deni ambayo story hii ilimwacha nayo that is still paying up to date, around 28 million Kenyan shillings. That is a lot of money anyway. But I want to know what you think, kwa sababu hapa mimi sina maoni, kwa sababu naona ni sheria ilimwacha, na swali ni wakati ambapo sheria ilimwacha Babu Owino na yupo nje, ni kwa nini sheria hiyo ilimwacha? Kuna watu ambao wanasema kwamba the whole circle of that investigation and judgment haikuisha kwa sababu the main character in this case is DJ Evolve, who was not even able to provide any evidence ama labda kujitetea. Yeye mwenyewe alisema kwamba hakumuona Babu Owino akitoa bunduki na kudirect kwake. Hiyo ndo kitu ambacho watu wanazungumzia wakati ambapo incident hiyo ilitokea. But then what is your opinion? Do you think that Babu Owino should just be in jail, should be arrested, ama labda pengine nguvu ya siasa na pesa yenye ako nayo ndo inafanya sasa hivi mpaka ako nje? What do you think? I do not know. Lakini yeye anasema vizuri sana kwamba ingekuwa ni kesi ambayo yeye mwenyewe alikuwa anafaa kukamatwa, basi saizi angekuwa ndani, na hata yeye anakubali. Nataka umsikilize Babu Owino akizungumzia story hii, then we come back.
There was a question here that talked about DJ Evolve that I don't need to run away from.
Yes. Yes.
And I want to tell you, Mariam, and the person who asked it, that this issue has been a serious issue from before. Something happened. It was quite unfortunate. I took responsibility as a leader. People are saying that, in a working state, Babu should be in jail. I agree. I should be in jail. I agree. But there are different types of justice. There's the retributive justice that says punish. That if you are the judge during King Solomon's era, then you'd say, cut the baby into two. We would have lost the baby. Then there's the restorative justice that tries to restore to its original state. That is also a form of justice. So when I look at even some advocates, actually not an advocate, because an advocate ought to know better, like Miguna, he ought to know better the types of justice that we have. With this, I've been taking care of medical bills. Up to now, I've taken loans from banks, from my SACCO. I've spent close to around 70 million on DJ Evolve. The amount of money that we spend per month on DJ Evolve is close to around 500,000. DJ Evolve is talking. Miguna said he's not talking. He's talking the way we are talking. He's eating. He's healed. The only thing remaining for DJ Evolve is to go through the physiotherapy process so that he can walk. But he's normal. But you see, just like you and I, we've fallen short of the glory of the Almighty God. No man is righteous. No woman is righteous. We have our challenges. We have our skeletons. We have our weaknesses. And in those weaknesses that we have, we see the strength of God. That is the only way we can see God's strength. This was something that happened. It changed my life for the better. I used to drink. I used to take hard substance, drugs. I used to do anything capable of making anybody high. Okay? I stopped all this. From 2020 to date, I've never touched a glass of alcohol. That is 6 years down the line. This was meant to change me. It was a soul Paul moment. It was also equally meant to change Felix, because in the Bible, it says that if something wrong happens to you and it takes life, then it is the work of the devil. But if something wrong happens to someone and it doesn't take life, then God is trying to make you move from that wrong path into a right path. So it was meant to change both of us. Felix also stopped consumption of alcohol. But the story, I want to come back here and tell you what happened. Felix did not annoy me. Felix did not do anything wrong to me. Felix just asked me about the item, that is it fake or genuine? I just removed it to show, to show. And that is why he forgave me, because there was nothing wrong that happened between me and Felix. And that is why he forgave me. Otherwise, if he knew that I was after his life, He would have never forgiven me because he would have thought that probably Babu will still come for me. You see. So it is something that was very unfortunate of a leader, conduct and becoming of a leader. I took responsibility. I still take responsibility up to now.
Okay. Let me ask, in a state with functional healthcare where you weren't catering for DJ Evolve's medical bills, physiotherapy, everything that you've catered for up to now, do you think he would still have forgiven you, quote unquote?
In a state?
Where there's a working healthcare system that would have taken care of his bills all through, would he still have forgiven you?
You know,
In question, my other question is, is he beholden to you because of your financial support?
Felix would have forgiven me. No. Felix forgave me from day one. I called my mom. Felix called the parents. We sat, we talked, we narrated what happened. Our parents knew and saw that there was nothing between me and Felix. There was no bile, there was no challenge, there was no problem between me and Felix. Felix forgave me from day one. And Felix would have forgiven me still. It is not about the finances, okay? It is not about the finances. It's about Felix is a very good person, by the way. I didn't annoy him. He didn't annoy me. If you look at that clip again for DJ Evolve, you see that there is no fight before. There is nothing before. It's just something that was happening instantaneously. So it means that when it happened, it is Felix who told me, "Babu, take me to hospital." It is Felix who told me. I carried Felix to hospital. I took him to one of the best hospitals. Nairobi Hospital charged me close to around 28 million Kenya shillings. I'm still paying that debt up to now. Peana sombili sombili hii every month. Bado nailipa mpaka sahi. So whether there was proper medication or not, there was, the bottom line is, the foundation is, we were not fighting over anything. So which means there was no issue between me and him.
I mean, we need to take a break right now, and we'll be back with just two follow-up questions on this DJ Evolve matter before we cross over to Mambo Siasa, because I know the people want to hear exactly what is happening on the Linda Mwananchi camp and what are your plans for Nairobi County, given that you've hinted at and also just said that you're going to run for governor. Stick around. This is Fixing the Nation with myself, Elaris, Eric Latif, Mariam Bishar, and our guest, Babu Owino.
Right now anything that is touching on our viongozi ambao hawamsupport President William Ruto ama are not in support of his administration inachukuliwa kama crime, because sasa hivi whatever Babu Owino amezungumzia will be used against him. Yeye mwenyewe ametamka na kusema kwamba alikuwa anafaa kukuwa in jail, yaani alifanya makosa. Hiyo ndo in short, that is what Babu Owino is trying to say. But then outside kuna watu ambao wanampiga vita, especially the wale members of ODM ambao sasa hivi wanampiga vita kubwa sana. Huko mwanzoni walikuwa wanasema kwamba Babu is not a Luo, yeye ni Muhindi. Sasa hivi tena issue hii imefufuliwa tena, issue ya DJ Evolve. So people are saying as much as he is supporting this family, that is not enough. Yaani itafanya wananchi wengi ambao wana nguvu ya pesa wafanye vitu kama hivi and then justice I prevail. Hakuna mahali ambapo wanapelekwa. But wewe pia naomba ukuwe shahidi, kwa sababu umemsikiliza Babu Owino kwa makini sana, na labda pengine una maoni tofauti, labda wewe unajua sheria kutuliko sisi ambaye tuna report issue hii ya Babu Owino. Now, talking about ODM as a party, I feel like as much as they will attack Babu Owino, let's remember that the only movement that is carrying the day, ama the only movement ambayo bado inapeperusha bendera ya ODM as a party, is the Linda Mwananchi. Now, in this Linda Mwananchi thing, ama the Linda Mwananchi movement, vita watapigwa sawa, vitu vingi vitasemekana sawa. Kama kuna mtu ambaye amefanya kosa, awe kiongozi awe mtu wa kawaida, lazima justice prevail sawa. Lakini tumefika sehemu ambapo wale viongozi wa ODM wameanza kubembeleza, in short, wameanza kubeg watu wa Linda Mwananchi ili wawasaidie. I think sehemu ambapo wameketi tayari wameona ile picha kwamba hakuna mahali ambapo Linda Ground inaelekea. So right now Oburu is not talking, Wanga is not talking. I saw Mbadi doing a campaign in Nairobi the day before yesterday in Kayole. Nilikuwa nimeona amefika huko akifanya campaign. I do not know how and I do not know if the constitution allows a CS, mtu ambaye apo kwenye docket kama hiyo, kurudi tena kwenye siasa. Sijui, lakini we are in a country whereby saa zingine hata sheria haitafuatiliwa kwa sababu ya nguvu ya cheo na pesa na vitu kama hivyo. Simba Arati ambaye ni deputy party leader wa ODM alizungumza wakiwa Mombasa kwa sherehe ambayo shughuli nzima ambayo inafanyika ya ODM Mombasa sasa hivi. And according to how Simba Arati was talking yesterday, it is very clear that sehemu ambapo wamefika, they can't do it without the Linda Mwananchi, especially this very same Babu Owino and Edwin Sifuna, because wameona giza tayari, na hiyo giza ambayo wameona ni vigumu sana waipate hiyo mwangaza. But then again, na kiburi, ile kiburi ambayo wako nayo haitawaruhusu wakae chini. Someone like Oburu to call Sifuna, Osotsi, Orengo, Babu Owino, they have a sit down and discuss everything na kuagree kwamba warudi wasapotiane, because they are losing that value. Ukiangalia kwa makini, they are losing that value. Yani ile nguvu ya ODM as a party now is going to a different wing, inarudi huko kwa Linda Mwananchi, and as much as they are trying to force things, hata wao wanaona wananchi wamekataa. So Simba Arati anasema kwamba wale watu wote ambao wamekosana na chama warudi wakae chini, waungane, wazungumze so that they can work together. There is nothing that they can achieve if they are not going to work together. Now, wananchi wa Kenya wanauliza Simba Arati, who are you talking to? Hizi vitu ambavyo unasema unarefer kwa nani? But it's very clear. Simba Arati is trying to seduce Edwin Sifuna. But do you think Edwin Sifuna can think of going back to Linda Ground? Maybe. Wakichange a few things, maybe. Wakidecide kusema kwamba they are not working with President William Ruto anymore, na waamue kusema kwamba they are not supporting William Ruto and broad-based agreement, the MOU that was signed, hiyo story imeisha. I think hiyo ndo kitu ambacho kinaweza kikafanya mtu kama Edwin Sifuna, Babu Owino, Orengo, Osotsi, Onyonka and the rest kufikiria kurudi kwenye chama cha ODM. But then, as I said yesterday, the only lesson that Edwin Sifuna got from Raila ni kutetea wananchi. Wao wanaweza kuwa na nguvu ya bunduki, nguvu ya pesa na hivyo vitu vyote, lakini the moment Edwin Sifuna wananchi wamemkubali, even this Linda Ground wanahitaji wananchi, so they will have to go to that direction where wananchi wa Kenya wapo. And that trick helped Raila kukua kwenye kila regime in this country, kila serikali, because atakuacha tu, utamuibia kura zake, and then wananchi wa Kenya wakishakataa, wakisema kwamba tumeibiwa, now you need someone to talk to them, and at that point the only person ambayo watu walikuwa wanaona lazima wamface atulize wananchi is Raila. We can't escape that. So if that's one lesson that Edwin Sifuna picked from Raila, then hapa mbeleni tunafaa kuexpect maybe a coalition. If it is not a coalition, maybe tuna expect another broad-based plan coming in 2027, maybe kitu kama hicho, because imefika sehemu ambapo wakina Simba Arati wameanza kufeel some emptiness in the party. Kila mahali ambapo wanaenda hawana watu, and I said it here that kama wanajiamini kwamba wao ndo wanatunza legacy ya Raila Odinga and they cannot do anything ambayo itasaidia chama, wao wataendelea na their own principles, then wakuje wafanye rally hapa Nairobi ama waende wafanye rally Kisumu kama watu wa ODM. Let's see. Let them do the rally in Kisumu, the Linda Ground. Nazungumza kuhusu the Linda Ground, ama waende wakafanye party the party rally in Mombasa ama hapa Nairobi, in these three towns wafanye hizo rally za ODM hapo, then you will see the turnout, because right now tunafanya comparison. Wakati ambapo Linda Mwananchi wanaenda kwenye mikutano zao, tunaangalia turnout inatoshanaje. Wakati ambapo the Linda Ground wanaenda kwenye mikutano zao, tunaangalia turnout inatoshana aje. Now I want you to listen to Simba Arati ambaye ameonekana kubeg but indirectly. Wewe ukimsikiliza vile Simba Arati anazungumza, you will see the sense in what I'm trying to tell you, Kwamba wamefika sehemu ambapo kuna giza, and now they're trying to convince the people of Kenya kwamba wao ndio wako at a better place, but we know the truth. Msikilize Simba Arati, then we come back.
Wameoga mzuri ni mbaya. Ile kuoga tutaoga, my brothers and sisters, ile kuoga tutaoga ni kuwa disciplined. Tushikane. Power gani utatafuta kule nje? Na power tuko nayo. When are we going to start a building a new party? Utaanza kubuild a new party ufikie ODM lini? Mimi nimejitolea na mwenzangu Abdulswamad hapa na Mama Gladys pamoja na party leader, tutashikilia chama hiki. Nyinyi mkitupea uwezo, tutatembea katika taifa letu vilivyo kuhakikisha kwamba magavana, tafadhali my colleagues governors, simama. Governors wako hapa. Magavana hawa wako na uwezo. Kuna gavana hajasimama, Uchira amekwenda wapi? They are around. Gavana hawa, sisi tushirikiane, ndugu zangu na dada yangu, tujenge chama. Sijui kama hii ndio itakuwa uamuzi wa delegates wote ambao wako hapa ndani, kwamba hawa magavana tushikane, tuhakikishe chama kiko na mafuta na kiko na new tires ambayo tutembee mpaka kule Turkana. Ni wangapi wanasema namna hiyo? Tafadhali nione kwa kofia. Senator Faki, hebu nione uko tayari? Ngoja tu. CS wetu, CS a school tulikuwa na yeye hapa jana, sijui ameenda wapi. Hiyo mswada itatengenezwa wiki hii wakiwa hapa. Kwa hivyo wewe ukiwa kiongozi, ulikuwa party leader, hakikisha kwamba umejoin pamoja na chairman wetu, tuhakikishe kwamba chama kimeenda mbele. Asanteni ndugu zangu, ketini. Kwa hivyo nataka niachie hapo. I want to leave it there. Niwaulize nyote kwa roho safi. Kuna wale wako na nyoyo. Papa, kaa chini. Wewe simama nikiongea. Kuna wale wako hapo pamoja na sisi, ndugu zetu, tafadhali, kama uko na rafiki yako ambaye amepotea, huyo mrembo amesema mzuri, ambaye amepotea, ongelesha yeye polepole, arudi, tutengeneze chama. Wengine wetu tuko tayari kusupport anybody in the party as long as I'm in ODM. Niko tayari kusaidia mtu yoyote mimi as long as chama kiende mbele. Usiwe na wasiwasi, kama unataka deputy party leader, mimi niko tayari. Niketi chini, I will be a honest, humble member of the party. I'll support you. There is no need for you to walk away because of the positions that we are fighting for here. Lete ujuzi yako kutoka kule nje tafadhali, ilete kwa chama. Baba amelala, nataka kwamba afurahie mahali popote yupo, akiwa kwa planet yoyote leo hii, afurahie kwamba aliwacha watu wake wamefanya kazi. Kwa hivyo kama tunahitaji, hata kama ni kurudisha chama katika party leader na party leader mmoja, tuko tayari, lakini hatutaki kuharibu chama kwa sababu ya sisi kutaka kukaa katika kila kiti. Mambo mengine sitaki kuongea, haya mengine ni ya kuongelesha wale ambao tunatembea pamoja. Mimi niko tayari ndugu zangu, waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, hebu weka mkono juu. Waheshimiwa wabunge, mkono juu, hata kofia ni sawa. Asante. Ninyi ndio kigezo kikubwa ya chama chetu.
You know, when I say that ODM sasa hivi are beggars, kuna mtu ambaye atapinga. But it's not only Simba Arati. Hassan Joho said the same thing. But kulingana na what Hassan Joho alikuwa anazungumzia, ina kiburi fulani ndani. You know, hata kama ulianzisha chama au kuanzisha chama, hata kama ulitembea na Raila kiasi gani, people don't care. You know, and it's very clear that we are at a point whereby Kenyans will not vote the party. Kenyans will vote the character. Hakuna mtu ambaye sasa hivi atasema I'm voting here because it's an ODM aspirant. People want to vote the character. Mimi ndio Sifuna, the one term. Hiyo hapo ndio watu wanaelekea. Watu wanataka kuvote characters now because watu wakitaka kuvote chama, then hata UDA naweza nikasema kwamba wako na nafasi nzuri ya kumsukuma Rais William Ruto kurudi kwenye nafasi yake sasa hivi kama 27. But Wakenya wamegeuza mgongo na wanasema they want to vote the character. So wakati Joho alikuwa anazungumza, anaongea hizi vitu zote kwamba wao wamekuwa kwenye chama for very long time, na hata yeye mwenyewe sio kwamba hawezi taka kuwa party leader wa ODM, hawezi taka, hawezi kataa ama sio eti afikirii kuvie for these major positions kama kukuwa deputy president wa William Ruto ama hata kutafuta hiyo nafasi ya urais na chama cha ODM. Sio eti hawana hiyo akili na hawana matamanio kwa vitu kama hivyo, vipo na wanavifikiria. But then if it is true what Joe is talking about, mbona wanakubali kukuwa manipulated? Mbona wanakubali kukuwa fooled? Is it trying to tell us that they are better than any other politician ambaye hayupo kwenye chama cha ODM, but at the same time wameshindwa kufanya ile kitu ambayo Edwin Sifuna is doing right now? Do you think someone like Joe can even have a rally? Acha tuangalie tuseme wapi, let's say in Malindi. Do you think Joe anaweza kapanga rally in Malindi na ukumbi ujae watu? Joe, a single man, hawezi. Leave alone hizi sehemu zingine watu watasema huku sio ngome yake, he will do better in coastal region. Sawa, let's go to Malindi. So hii kiburi ndo inafanya wako hapa mahali ambapo wapo sasa hivi. Hawajui kama William Ruto atawapatia hizo nafasi ambazo wanataka. Hawajui kama William Ruto atawaruka at the end of the day, they don't know. But bado wanaendelea na kiburi. Now they have started begging Edwin Sifuna to come back to the party. And ukiona the more mtu kama Oburu amenyamaza, labda he is planning something, he is trying to figure out something, kwa sababu saizi hata na yeye amechanganyikiwa. Ladies and gentlemen, msikilize Joe akizungumza, then we come back.
This. When I joined this party, first, when the party was being founded, I was in that room. Let's begin there. When the conversation began in Kisumu there at that Imperial Hotel, I was in that room as a very young politician. In fact, many people did not even know who I was. And by the way, in that rally, I even had my contribution. I was a nobody in Mtutu, nimekuja, So when the party was formed, the first position I ever held was the chairman of my constituency that I was leading, Kisauni constituency. Then, after that, in the subsequent election, I was elected as member of parliament. Then in 2008, I became the national organizing secretary. Served for about 5 years. Then in the following election, party election, I was elected as a deputy party leader to Baba. And I served the party, I served him very diligently for 10 years. So I want to tell this room, don't imagine that some of us don't have ambitions. We do.
Do I think I can be a party leader? Yes. Can I make a good party leader? I believe so. I believe so. Do I have the aspirations? Yes, I do. But the party is greater than my aspirations. The party is greater than my ambitions. And I believe that our time will also come. It may not be today, but the party that we serve will also give us an opportunity at some point to lead. To lead. Do never, never take it as a joke when I tell you that this party one day, one day, will take the presidency of this country. Don't ever joke, because I know we will. We just have to stick to our values and principles. Na tuache ile selfish. Ile inakuanga kuna heat of the moment. Unajua ile moto wa kupita. And the opportunists will grab it. Unajua mtu akiona that this may be a popular something, you rush with it at the expense or at the cost of our party. We've lived it, my friend. Hiyo yote, for the 20 years that we've served this party, we have lived it. We have seen it. We have witnessed it. We have. But you can never recreate ODM. ODM is one. ODM is solid. ODM is strong. And ODM is looking for power. And ODM shall get power. ODM shall get power. Through whatever means, whether it is coalition or by ourselves, isn't it? But don't tell us like we're built to be party of opposition alone. It can't be. I was just trying to explain to someone very recently that you take 5 years of that election term for granted. Some people say, kwani in 5 years ni nini? Wacha tujaribu. 5 years, kama mtoto ameingia secondary school, by the time the term ends, alimaliza form 4. And if you got it wrong, you can never get them another opportunity. The same 5-year term, that young man who has entered university is supposed to have graduated and progressed. So 5 years is not a short time that we can play with. Sivyo? 5 years can change your life completely. Either you get it wrong or you get it right. Sivyo? So I just want to urge all of us. Sometimes I see some of us get excited. Unawekwa pressure kidogo, you get excited. Ukiona kwamba sijui yo, it may be popular there and popular here. But what should drive you is the values of the party. What should guide you, really, what should guide you is the principles of the party. Mimi siwezi kuwa nimefunzwa siasa na Raila Amolo Odinga. Tangu niingie siasa mpaka leo nimefika age hii, bado sielewi siasa. Really? Are you even serious? My friend, Baba knew when to be tough. Baba also knew when to soften. Baba knew when to speak tough. And also he knew when to negotiate. And some of us have been lucky, so lucky, that we've been involved in some of the negotiations Baba led. So there are some people that claim, and maybe I never want it to be a contest. And I really want to urge all of us, some people believe it is a contest. How well they knew Baba, how close they knew Baba, what they were told when we were not there. As a matter of fact, Baba spoke to all of us. Baba loved us equally. Baba treated us equally and treated us well. That value that we talk about, deeply inculcated in us, it was Baba alipatia kila mtu in the same terms, isn't it? So there can never be a contest of anybody saying ati mimi ndio nilikuwa Closest to Baba. All of us were close to Baba. Ama namna gani? Iko mtu kwa hii room akushikwa mkono na baba akaambiwa tosha mahali? Hakuna. GLaDOS ulishikwa, mimi nilishikwa. Simba, Passaris, Mishi, Katana, Hari, Nadhif. Si kila mtu, hata Agnes. Si baba at some point alisema huyu ni wangu. Fatuma Jehow si yule mbona baba wewe ni wake. Sasa hapa kuna mtu ambaye si wa baba, sivyo? Ile tu nataka niwakumbushe tu please. Baba alikuwa na ndoto. Let us live his dream. And his dream was about unity. And unity in the party. Unity in ODM. So whatever you wanted, ulikataa, ulikubali, ulipenda, usipende, uliyapinga, ukuyapinga, you had to do it in the party. Tumeelewana? In ODM. So mimi sitaki kusema sana kwa sababu leo tu kwanza nimefurahi sana Glado na your team, the party leadership. Please be inviting me. Mimi musiambie, musiniulize story ya sijui waziri na siasa. Mimi ni mwanasiasa. Na mimi ni mwanasiasa wa chama cha ODM. Ah, ndio hivyo tu. Nimesikia leo wengine wakiuliza Mbadi kwa nini anafanya siasa. Mbadi, kama unauza ODM endelea. Kama ni noma noma. Kama ni mbaya mbaya. Kwani iko nini? Tena hapa kama ni misha ng'ombe kwani ni shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi? Si ndio? Hatupotezi identity yetu na thamani zetu kwa sababu ya vitisho vya pesa nane, haiwezekani. Na sisi ndio wale ukitukujia sisi tuko tayari. Hapa ndio headquarter. So nataka niwaambie watu hapa msivunjike moyo. Don't be swayed by sometimes what may be seen to be popular for the moment. Kaeni na values, kuweni na thamani, sivyo? Ndio maana some of us were elected, alhamdulillah, because we stood by the truth. And we will continue to believe, follow, fight, defend the party ODM. Asante Bwana Phil.
Thank you very much, our CS, Governor Emeritus, DPL wetu wa zamani. Tumpige makofi mheshimiwa.
Tell me what you think on the comment section, ladies and gentlemen. Tumezungumzia story ya Babu Owino, the bullet that almost took the life of DJ Evolve, na hicho ndo kitu kikubwa ambacho watu wanazungumzia siku ya leo. Wewe kwa nafasi yako, sawa, inasemekana kwamba kuna mkamilifu, kila mtu ana mapungufu, but where do you put Babu Owino? Siku ya leo ukiulizwa wewe ukuwe judge kwenye story ya Babu Owino, unamweka wapi? And do you think kwamba hii story ya DJ Evolve inaweza ikamuaffect Babu Owino in one way or the other, or labda pengine hizi ni story tu ambazo zipo, lakini wale wananchi labda ambao wanafanyiwa kazi vizuri na Babu Owino bado watamrudisha tu. Makosa ipo inafanyika, that is what other Kenyans are talking about. Lakini other Kenyans pia wanasema kwamba wakati ambapo mtu amefanya makosa kama hiyo, hakuna huruma ambayo anafaa kuonyeshwa, kwa sababu kama huyu ni kiongozi amefanya hivyo na hajawekwa pale in jail, what about mwananchi wa kawaida ambaye ana pesa zake tu, anaweza akaamua kufanya kitu kama hicho akijua kwamba hakuna mahali ambapo atapelekwa. Lakini watu wote ambao wanazungumza hawajui hii story kiundani, ni kitu gani imemfanya Babu Owino yupo nje mpaka leo. Watu wengi hawajui, kwa sababu hata na yeye mwenyewe ukiona amefika point ambayo anakubali makosa na anasema kwamba the reason as to why he is still outside is because justice ina upande mbili. Sasa yeye justice ilimfavor na kumfavor, now is at a point whereby anasaidia familia, lakini anasaidia DJ Evolve mwenyewe ambaye anasema hivi karibuni labda pengine atapata afueni, ataweza kutembea na vitu kama hivyo. But we've also talked about the plan to get Sifuna back to the party as the SG of ODM, ama labda pengine kama sio SG wanaweza wakampatia nafasi nyingine kwenye ODM. Do you think it is possible? Because where we stand right now, ODM wana hang kwenye hewa, hawana mtu wa kuwashikilia the way Sifuna aliwashikilia. All of a sudden, a small movement ambayo imetengenezwa tu hata miezi 3 hazijaisha is now taking over everything. And hizi ni vitu ambavyo wanaona.
Tell me what you think on the comment section, ladies and gentlemen. Lakini pia do not forget to subscribe kwenye channel hii, hiyo itakuwa ni support kubwa sana. Like the video, you can share with anyone ambaye anataka habari kama hizi, but pia sharing your opinion in the comment section ndo kitu cha muhimu sana kwangu, so that we can know what you think, because sometimes these comments pia they always create the basis of our conversations, especially in our upcoming episode. But for now, naomba niseme bye bye, let's meet on the next episode of the day.